Hapa ndani wanajifunza vitu vya sayansi, vitu vya teknolojia, uhandisi pamoja na hesabu. Kwa hiyo mwanafunzi akija, tunaangalia kwanza yeye anapendelea nini. Tukishajua kitu ambacho anapendelea ndio anapata fursa ya kujifunza. Kwa hiyo watu wanajifunza mambo ya robotiki, mambo ya akili unde, mambo ya mahesabu na vitu vinavyoambatana na hivyo. Sisi matarajio yetu makubwa ni kuona wanafunzi wanapenda kusoma masomo ya sayansi, na tunatamani ikifikapo mwaka 2030 basi wanafunzi hasa wa kike wamejiunga kwenye kada mbalimbali za sayansi, lakini pia imeongeza chachu ya wanafunzi kufaulu masomo ya sayansi, hasa watoto wa kike ambao pia wamekuwa na changamoto kubwa kwenye masomo haya ya sayansi. Lakini
Kituo hiki ni nafasi ya kujifunza, kuuliza maswali na kubuni pia. Na labda niseme hichi kituo ni sio chetu, ni cha wanafunzi na walimu, na naomba wanafunzi muendelee yani kujipush kwenye science na teknolojia.
Akizindua kituo hiki kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Mbozi Edward Lugongo, amesema moja ya faida kubwa ya kituo hiki ni kwenda kutoa fursa kwa vijana kuweza kujiajiri.
Sio watu wote mtasoma mtakwenda kuajiriwa huko na serikali au mtaenda kuajiriwa na Unicef au sijui na nani. Wengine mnapaswa maarifa mtakayoyapata hapa basi mkatumie ujiajiri na muajiri wengine, kwa sababu serikali haina uwezo wa kusema itaajiri Tanzania nzima hii, lakini kupitia mafunzo tunayopata basi yakawasaidie kwenye maeneo. Kama hujapata fursa ya kuajiriwa, haya mafunzo yakakusaidia ujiajiri, na ukipata uwezo mzuri basi waajiri na wengine.
Samdi Kalago na Tuombe Mwanji ni wanafunzi ambao wanaendelea kupata mafunzo na hapa wanaeleza faida za ujio wa kituo hiki.
Faida za mradi huu unatusaidia katika ujifunzaji. Kwa saizi tunajifunza kwa vitendo zaidi kuliko hapo awali tulikuwa tunajifunza darasani tu, kwa saizi tunajifunza kwa vitendo zaidi. Pia unasaidia kushawishi wanafunzi wengine kujiunga na masomo ya sayansi.
Cha kwanza tumekuwa wabunifu na tumeweza kufanya mambo kwa vitendo. Cha pili tulichofaidika na tunachojivunia ni kuwa na wataalamu wengi wa sayansi. Cha tatu tulikuwa na vifaa vingi ambavyo vimetusaidia kufanya mambo kwa vitendo zaidi.
Aida Matthew, Clouds, Songwe.